Kile nilivyosilimu nilitamani sana kuanza kujifunza kujua kusoma.
Umeingia kwenye Uislamu toka 2014. Kwa hali ulionayo sasa hivi, kama hutofikia kuamua wewe mwenyewe kumweleza mtu kwamba bwana mimi ni sikuzaliwa kwenye Uislamu, inaweza ikawa ni ngumu sana kwa mtu kuweza kujua kwamba wewe hukuzaliwa kwenye Uislamu. Kwa hiyo umewezaje kuweza kucope na haya mazingira ya Uislamu kwa takriban 80% kwa kipindi kifupi sana cha hii miaka 10?
Nakumbuka nilienda madrasa tofauti tofauti. Kumbuka kwa kipindi nilienda Dodoma, nikaenda kuna madrasa moja nikaenda, lakini ilikuwa inapiga dufu sana. Nikasema bwana, hapa mimi hata kusoma tena hapa inakuwa ngumu. Hakuna ugumu wa kujifunza dini. Ya labda mtu hajataka. Hakuna ugumu wa kujifunza dini. Na Uislamu ni mwepesi sana katika kujifunza. Yaani mimi sijawahi kukutana na kitu ambacho ni kigumu katika Uislamu kwa kujifundisha. Ila niseme tu nimekosa muda wa kukaa kusoma. Yaani ule muda sasa hivi utasema ni baba watoto wawili, watakiwa upambane uende huku uende huku. Unaweza ukashangaa leo umeanza madrasa hapa, mara kesho kutwa shehe hakuoni, umeenda sehemu nyingine, umeona?
Umehamishiwa labda sehemu nyingine na
Ile unakuwa unakosa ile time ya kukaa, yani uanze kusoma muda mrefu, umeona? Lakini nimekaa, nimejifunza na naendelea kujifunza kwa mashehe mbalimbali, nakaa na practice ule Uislamu kama kwa swala, kutekeleza ibada za swala. Ni vitu ambavyo yani hakuna ugumu. Mimi niwaambie mtu ambaye leo anaweza kasema bwana mimi naitaka niingie kwenye Uislamu lakini sijui nitaswali vipi. Hakuna ugumu.